Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa unazuiliwa mpendwa, Yesu anasema fungua, yani fungua.
Yes. Yes. Yes.
Ulikuwa unaomba tu kwa nyumba, jitokeleze nje, shikana na maintercessors, shikana na marafiki, shikana na watumishi, anza kumwinua Bwana, anza kulibariki jina la Bwana, anza kutukuza Mungu, anza kuwahubiri Injili.
Yes. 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 Oh yes. Yes. Yes.
Hapo ndio Bwana atafuatilia mambo yako.
Oh, amen.
Tulikuwa na mama mwingine kwa ngurubu tunakuanga nayo, na huyo mama akanipea ushuhuda, akaniambia kana kwamba nimekuwa niking'ang'ana katika nyumba yangu, na vile nimeng'ang'ana, mzee amepata ajali, mtoto naye ameitwa shule.
Mm. Yes. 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 Yes.
Sasa sina fedha, sina nini, kazi yangu ndio ile ninafanya.
Yes.
Sasa nitafanya nini? Nimekaa kwa nyumba nikitembea najiuliza, nitatoa karo ya shule wapi?
Yes. Yes.
Mzee ataenda hospitali na nini?
Yes.
Akaniambia kana kwamba wananiitanga Ruthi.
Yes. Yes.
Ruthi, mimi naombanga, naambianga Mungu anikumbuke tu.
Yes. Yes.
Nilikuwa naambia Mungu anikumbuke.
Yes.
Moyo wangu umekuwa wazi kwa kila mtu.
Yes.
Moyo wangu umekuwa wazi kwa wamama.
Yes.
Nikiingia kwa ngurubu nataka kusaidia.
Mm.
Nikiingia kwa ngurubu nataka kufanya hii. Sasa wacha nikwambie, Mungu alinikumbuka. Mumenipa pesa hii ya chama, haijatosha. Lakini nikiwa pale kwa nyumba, nimebishiwa mlango, nikaona father ameingia, nikaona watu wengine wameingia wamebeba gunia. Mimi nikashangaa ni nini inaendelea.
Yeah.
Wacha nikwambie Ruth, nimeona Mungu.
Yes. Mm. Amen.
Akaniambia ameletewa chakula kwa nyumba, alikuwa tu na mahindi anjashanga, ilikuwa imetoka nyumbani, akapeaniwa ya chakula.
Yes. Yes. Yes.
Gunia imekunja ikiwa na unga ya ungali, ikiwa na unga ya ngano, ikiwa na mafuta, ikiwa na sukari. Akaniambia nimepewa fedha. Nilikuwa na shangaa nitapeleka mtoto shule. Mtoto wangu ameitwa hapa KMTC Mathare. Sina pesa hata naweza nunua uniform. Nimepewa fedha na nikaambiwa niende nimnunulie uniform. Na mambo ya karo ya shule nisijali. Yaani wacha nikwambie nimeinama tu hivi. Ni machozi ikatiririka. Nikaambia Mungu ni asante. Nikiwa kwa kanisa ya Catholic sijawahi, lakini niliomba siku ya leo. Ndio sababu nimefika kwa chama mapema. Haleluya.
Amen.
Huo ni ushuhuda wa mama anaenda kanisa ya Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kitu eti iko hivi. Ni mama ambaye naweza kukuambia alisimama tu hivi, akinielezea akaanza kulia. Akaniambia, Ruthi, huyo ni nani? Si huyo ni Mungu. Sasa mimi nitafanya nini? Unajua nilimwambia nini? Nilimwambia sasa kuhubiria wamama wenzako. Unapotoka kile kinaweza kukutetea. Anza kuhubiri Injili. Unapokutana na wamama wenzako, watie nguvu, waambie kuna Mungu, waambie there is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuwe courageous, tukiwa tunajua kana kwamba tumeitwa wamama, Mungu akiwa na sababu. Kama wewe ni mwanarika, kuwa na nguvu za Yesu, sio nguvu za chakula. Ukijua kana kwamba uko mahali pale with a purpose. Na huyu dada nikampea pass. Nilimpea maandiko iko katika Isaya 54. Kama hatutafika mahali pale, mstari wa 5.
Mstari wa 5. Kwa maana muumba wako ndiye mume wako,
Oh yes.
Bwana mwenye nguvu zote ndilo jina lake.
Haleluya.
Yale.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo tukisema hakuna mwanaume, hakuna mwanaume, hakuna mwanaume mwingine kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada nikamwambia, wacha nikwambie vizuri, kama ulikuwa umeweka matumaini yako ndani ya mume na ameumia, saa hii unatafuta vile ataenda hospitali,
Yes.
Leo kuendelea na mbele, your husband, mume wako ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie tu vizuri dada yangu, wacha nikwambie ndugu yangu, Mungu alipeana mfano kwa sababu ya nyumba, akapeana mfano wa kanisa, akapeana Yesu Kristo katika kitabu cha Ephesians.
Amen. Yeah. Yes. Yes.
Nataka tusome tu mahali pale nikuonyeshe vile Yesu alipeana mfano. Iko katika Ephesians chapter 5 kuanzia mstari wa 25. Alipeana mfano wa Yesu na kanisa, akapeana mfano akasema kana kwamba mahali kuna kichwa, huyu ndio mume, mahali kuna shingo, huyu ndiye mwanamke. Haleluya.
Efesiani 5 mstari wa 25.
Oh yes.
Ninyi wanaume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Oh yes. Oh yes. Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia tu vizuri, wanaume wapende wake wao, yani wao wapende kama vile Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo wakati unapotazama, unapoona kanisa, usiseme kanisa ni ya pastor fulani, usiseme kanisa iko hivi na hivi.
Amen.
Wacha nikwambie, kanisa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfano mzuri, mfano mzuri. Yesu ndiye kichwa, mwanaume ndiye kichwa, mwanamke ndiye shingo.
Yes. Yes.
So kila mtu akae katika nafasi yake. Ukiteremka hapo kidogo utaona vile neno la Bwana linasema. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi maisha imebadilika. Haleluya.
Amen.
Nikitaka kuwa na watatu wanaume natembea nao, ama ni aje? Nakataa nyumba, napanga kuishi peke yangu ili mlango ikuwe wazi. Si ni ukweli?
Mm.
Nikitaka kupokea huyu napokea, nikitaka kupokea ule napokea, nikitaka kufurahia hii nafurahia. Wacha nikwambie kana kwamba ulimwengu unakungojea, jehanamu inakungojea dada yangu.
Yeah. Yes. Yes.
Unasema hakuna mtu anakuona, unasema yale unafanya hakuna mtu atakuhukumu. Wacha nikwambie, macho ya Bwana iko kila mahali, inatazama wema na ubaya, inatazama matendo yako, inatazama kila kitu.
Yes.
Na ujue kana kwamba ulimi utakiri na ngoti itapinga, yani kila matendo ulitenda yote utatoa mbele zake Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen. Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake
Oh yes.